Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Ndugu viongozi wenzangu, ndugu wakufunzi na wawezeshaji wetu na mawakili wenzangu, wanahabari na wadau wote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo katika jiji la Arusha kwa ajili ya ufunguzi wa awamu ya tatu ya mafunzo ya mawakili wa serikali na maafisa wa sheria wote katika utumishi wa umma kwa mwaka huu wa 2026. Napenda kutoa pongezi kwa kamati ya maandalizi kwa kufanikisha mafunzo haya muhimu ambayo yamekuwa jukwaa mahususi kwa ajili ya kulinda na kuimarisha uwezo, kuimarisha weledi na ubora wa kitaaluma, lakini pia kubadilishana uzoefu na kuendelea kujenga mtandao wa kitaaluma miongoni mwa mawakili wa serikali hapa nchini. Kama ambavyo tumesikia, mafunzo haya ni ya tatu tangu tulipoanzisha utaratibu huu. Nakumbuka vizuri mafunzo ya kwanza, yani awamu ya kwanza, mimi nilikuja kwenye mafunzo kama mkufunzi na mwezeshaji katika maeneo ya mikataba, usimamizi wa mikataba, majadiliano ya mikataba na changamoto zake. Lakini mara ya pili nilikuja kama mwanasheria mkuu wa serikali na mara ya tatu nimekuja kama mwanasheria mkuu wa serikali. Namshukuru Mungu kwa jaala yake hii. Kwa furaha isiyo kifani na kukaribisheni sana, karibuni sana. Kwa kweli, kwa namna ambavyo mada zimeandaliwa, nina imani kabisa kama utakuwa na utulivu utaondoka ukiwa umebadilika sana. Na tumeambiwa hapa kauli mbiu ya mafunzo haya mwaka 2026, mchango wa kimkakati wa mawakili wa serikali katika kufikia malengo ya Dira ya Taifa 2050. Na kama tulivyosikia, tarehe 1 Julai mwaka huu wa 2026 tumeanza utekelezaji wa dira hiyo. Lakini kwa kujikumbusha tu kwamba sisi tunataka itakapofika 2026 tuwe nchi ya uchumi wa kati wa juu, yani upper middle income country, ambayo ina uchumi mseto, jumuishi, himilivu, lakini utakaonyanyua maisha ya Watanzania. Ndoto hii ni kubwa, lakini tunaweza kutimiza malengo yetu. Na sisi katika dira hii kama wanasheria, kwa upande wetu tuna kazi kubwa kama alivyosema mwandishi mkuu wa sheria na wakili Neema Ringo, tuna kazi ya kuoanisha sheria zetu na dira hiyo ili zikawe daraja za kutuwezesha sisi kufika huko, kwa maana ya kwamba sisi wanasheria ndio hilo daraja lenyewe la kutufikisha huko. Kwa hiyo tunataka kuzungumza na swala zima la mindset transformation. Sisi kama wanasheria Tuwe more transactional lawyers like never before. Vinginevyo hatufiki. Kwa hiyo maneno yangu ya ufunguzi leo hii ni zaidi katika kuwa kama chachandu hivi ya mada hizo zitakazowasilisha, yani kuchokoza kidogo hizo mada zitakazowasilisha. Sisi wakati tunaandaa mafunzo haya, kuna maswali tulikuwa tunataka kujiuliza. Tulikuwa tunataka kujiuliza maswali kwa kuchokoza fikra zetu na kujaribu kuhoji, na kujaribu kuhoji huko ndio majibu yatapatikana kwenye hizi mada. Maana unapoandaa kitu kuna vitu unafikiri fikiri na kujiuliza. Sasa tukataka kujiuliza, je, wakili wa serikali ana nafasi ipi katika kufanikisha utekelezaji wa dira ya maendeleo ya taifa 2050? Hilo ni swali ambalo tulitaka kujiuliza. Na kwa sababu unataka majawabu, unataka kufikiria hiyo mada ikaeje na nani awasilishe na wawezeshaji wengine wawe kina nani. Kwa hiyo ukiangalia kwenye program mle, kwenye hizo mada, tunataka kupata majibu ya swali hilo, lakini sio kupata majibu, lakini pia vile vile na kuboresha maarifa yetu. Lakini pia tukataka kujiuliza, je, kuna haja ya kuwa na mkakati mahsusi kwetu mawakili wa serikali utakaosaidia utekelezaji wa dira ya maendeleo 2050? Lakini je, kuna mantiki yeyote kwa mawakili wa serikali kupewa maarifa ya kisasa na uelewa wa kina kupitia mafunzo haya ili kuongeza weledi, na sio weledi tu, na hamasa? Yaani unakuwa na hamasa, unaumwa kuwa daraja towards realization of dira 2050. Maana usipokuwa nayo wewe utakuwa unaenda tu ofisini, unaenda tu, hujui kama wewe ndio daraja lenyewe. Kwa hiyo hamasa, lakini inayojitosheleza, tunasema conviction, ili kuzungusha gurudumu la dira ya maendeleo kwa kasi inayostahili. Ili tunapoamka asubuhi unakwenda kazini, unaenda na ugwadu, na kinachokuja mezani mwako unajua mimi ndio lile daraja. Lakini kwa upande mwingine tulitaka kujiuliza sisi, hivi tukiimarisha usimamizi wa mikataba mikubwa ile ya umma. Maana yale maswali ya mwanzo nilikuwa najaribu kujiuliza uliza, nimemuona Profesa Luoga hapa. Na najua yeye ni miongoni mwa wawezeshaji. Profesa, asante sana kwa kuja. Lakini kwa upande mwingine tukataka kujiuliza sisi, hivi tukiimarisha usimamizi wa mikataba na kuboresha uwezo wetu wa majadiliano katika mikataba mikubwa ya kiuchumi na uwekezaji, yote iwe kwenye natural resources, maeneo yoyote, Itatusaidia katika kubalance maslahi ya nchi na kumlinda mwekezaji? Yani unataka kubalance national interest, lakini na uangalie pia maslahi ya yule investor. Yani, how do you balance state sovereignty and investor protection? That is a challenge. That is an issue tunapokwenda safari hiyo ya kutekeleza malengo ya Dira 2050. Kwa hiyo wawezeshaji wanakuja na mada mbalimbali kwenye eneo hilo. Nimemwona bosi wangu wa zamani Dr. Leonard Chamurio, lakini wapo na wawezeshaji wengine ambao katika eneo hilo watajaribu kutupitisha. Yupo Mr. Mohamed Saleh ambaye yeye ni barrister Clyde and Co. Nimemwona Winfrida Samba, huyu tunapozungumza manunuzi ya umma ni mtaalamu mbobevu. Lakini pia nimemwona wakili Paul Kadushi, wala sina shaka wakati tunajadili mada hii itaweza kutusaidia katika kujibu haya maswali. Lakini pia tukataka kujiuliza, hivi tukiwa na uwezo wa kufanya uchambuzi mzuri wa vihatarishi vya kisheria na kiuchumi, yani zile legal risks na economic risks, itatupa taswira gani katika utekelezaji wa dira hii tunayoisema? Inaenda kutupa taswira gani tukiwa na uwezo huo wa uchambuzi wa hizo legal risks, economic risks, wakati mwingine political risks? Isitoshe tulitaka pia kuthibitisha. Isitoshe tulitaka pia kuthibitisha, hivi ni kweli kwamba sheria ni chachu ya mageuzi ya kiuchumi na mikataba bora ni nyenzo ya ustawi, lakini nyenzo ya utu na maendeleo ya uchumi. Inaaminika kwamba hakika wakili wa serikali mwenye maarifa ya kisasa na weledi ambao unanyumbulika na nguvu za kiuchumi au soko, biashara, tehama na mambo ya kijiopolitiki. Ndio maana hapa kuna mada kabisa kuhusu geopolitical affairs. Na mambo ya kijiopolitiki ni nguzo muhimu katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Hivyo basi mafunzo haya jamani ni muhimu sana kwetu. Kama Dikasi alivyotuasa, basi tutulie, maana tumetafuta resources, tumetafuta fedha kwa ajili yenu, kwa ajili ya kuwa empower. Sasa ukitoka toka unajinyima mwenyewe hiyo fursa ya kuwa very powerful transactional lawyer.
kwa maendeleo yako binafsi na taifa lako. Tumeelewa vizuri sisi kwamba 70% ya utekelezaji wa dira 2050 katika rasilimali fedha itatoka sekta binafsi. Ni nyingi, 70%. Na kwa maana hiyo basi, je, ni namna gani tunaweza kuimarisha PPP, leveraging PPP kwenye utekelezaji wa miradi ya kimkakati ya kimaendeleo? Na ndio maana mnaona kuna mada za PPP humu, leveraging PPP for strategic development projects. Mr. Alex Devereaux, Legal Director, Clyde & Co. Tumetumia resources kumleta ili atusaidie kuona, maana 70% sio mchezo, nyingi. Kwa hiyo hili jambo ni la muhimu sana. Lakini tukaangalia suala la usuluhishi wa migogoro, na lenyewe nalo tukataka kujiuliza umuhimu wake wa kuongeza maarifa yetu katika eneo hilo. Aidha, mawasiliano ya habari nayo yanapaswa kuangaliwa vizuri kwa upana wake, ikiwa ni pamoja na uhuru wa maoni, ile freedom of expression, uhuru ambao utatumika vizuri bila kuleta madhara kwa jamii, maana hiyo safari ni ndefu. Kwa hiyo mada hiyo nimeiona kuhusu masuala hayo, najaribu kuitafuta hapa, lakini mkiangalia humo mtaiona. Lakini swala la akili unde, artificial intelligence, ni jambo ambalo tulijiuliza na hasa umuhimu wake, lakini na changamoto za kisheria zilizopo, na hasa kipindi hiki ambacho upotoshaji na uongo uliosanifiwa kwa ufundi na kisayansi, wanaita post truth, umetamalaki duniani. Duniani sasa hivi challenge iliyopo, mataifa yanahangaika na dhana hiyo inayoitwa post truth. Yaani mataifa yameanza kutenga resources. Yaani post truth maana yake ni uongo ambao unasanifiwa kwa ustadi mkubwa kwa kutumia mbinu mbalimbali na teknoloji, na usipokanushwa kwa ustadi mkubwa, maanake utakapokanusha lazima ureciprocate, na usipokanushwa kwa ustadi mkubwa na pia kwa kutumia teknoloji, basi hugraduate na kuwa ukweli. That is post truth. Sasa mataifa yanahangaika, najiuliza tunafanyaje jamani? Halafu kwa bahati mbaya sasa, kwa sababu wanapata fedha wanaoshughulika huko, imegeuka imekuwa industry by itself. They make money. Sasa hii industry imeibuka, tunasema new kid on the block, new entrant Ameingia kwenye shughuli za kiuchumi, lakini anafanya kitu ambacho hakijakaa sawa kwenye jicho la sheria. Na mataifa mengine sasa wao wameona hawa sisi badala ya kuhangaika kuwapandia huko kwenye cyber kusafisha hiyo ili ukweli ubaki kuwa ukweli, na wao wameamua kutunga uongo vile vile kwa ustadi mkubwa kukaunta uongo ule mwingine. Sasa tunaishi kwenye jumuiya ya mazingira kama ya nilikuwa nasoma taarifa za wakati nafuatilia vita ile ya Irani na Marekani. Haikuwa tu ile, lakini kulikuwa na post truth huko zinaendelea. Na ilifika mahali wameona bora twende kwenye ceasefire, sababu mambo mengine yalikuwa yanaelekea mahali ambako siku. Sasa hii nayo tunakwendaje mbele? Kwa sababu unataka kuangalia kwenye maeneo matatu makubwa unapozungumzia mambo ya post truth. Kwanza uangalie katika eneo la sheria, mnakuja na legal measure gani ili jamii iishi kwenye ukweli, lakini administratively, kiutawala, lakini na teknolojia. Maana hii imeenda ina affect mpaka business processes zote zinavurugika. Siku hizi tumezoea mtu anakutumia jambo fulani, lakini unaona anaongeza na swali, hivi hiyo ni AI? Sasa na wewe pia hujui, maana unaangalia basi unajaribu kuwasiliana na wataalamu. Wataalamu nao wakipokea, ngoja kwanza nitafakari, hii inawezekana kweli au sio kweli. Alafu baadaye jioni anakuambia sasa hiyo sio kweli. Kwa hiyo sasa ni kazi. Kuna na majumui wengine wa Kiafrika wameanza kuona kama ni aina nyingine ya ukoloni, sababu zinaanza kutumika kuzifanya hizo state zingine ziwe katika hali ya kupambana. Kwa hiyo nimeona taarifa kule kwenye International Telecommunication Union, wao wanasema kwamba trend hii itaendelea na kwa mabadiliko ya kasi hizi teknolojia mpaka by 2030. Kwa hiyo sasa na sisi wanasheria, hata ukisema uje na sheria tayari kesho washakuja na kivingine, maana inabadilika haraka. Lakini hata huko kwenye International Telecommunication Union nao wana changamoto kujaribu kuja na hiyo International Legal Framework, lakini kuna wengine hasa wafanyabiashara wakubwa wanafaidika tu kwa interest zao. African Telecommunication Union najua wanajaribu kuzungumza kwenye SADC na kadhalika, sina hakika kwenye EAC, lakini kwa kweli hiyo ni threat, hiyo ni challenge, kwa sababu tunapokwenda kutekeleza hiyo dira 2050 ni lazima tuliangalie hilo vizuri. Lakini umuhimu pia tuliona kwenye kuangalia swala la uhalifu wa kimtandao, cyber crimes, na nafasi yetu kama mawakili wa serikali. Ni nini tunapaswa kukifahamu na kuzingatia katika eneo hili? Tunaona pia umuhimu wa kufanya tafakuri katika mambo ya geopolitics kama nilivyosema. Ni namna gani tutaweza kulinda mamlaka ya nchi yetu, yani to protect our sovereignty, lakini na kulinda maslahi ya nchi, lakini pia kujali maslahi ya wawekezaji. Lakini mwisho pia tuliona tuangalie swala la emotional intelligence. Sasa tukajiuliza, kuna mantiki kujali eneo hili kwa mawakili wa serikali? Should we really shape our emotional intelligence to be able to assess ourselves in terms of our emotions?
And then unakuja na measures gani baada ya kufanya hiyo self assessment of your emotions? How do you manage others na society kwa ujumla? Na kama kuna mantiki, je, tunahitaji kuwa na ujuzi gani? Kwa hiyo mwezeshaji atatusaidia sana, kwa sababu ni eneo ambalo tunataka kuwa na emotional intelligence ya hali ya juu kama kweli sisi ni daraja kuelekea utekelezaji wa dira ya 2050. Kwa mawazo yangu mimi, kwa namna ambavyo tumeandaa mada hizi na aina ya uwezeshaji na wawezeshaji hawa ambao wametambulishwa, kwa mawazo yangu mimi, kwa namna ambavyo tumeandaa mada hizi na aina ya uwezeshaji na wachangiaji wa mada katika siku hizi tatu, tutatoka hapa Arusha katika ukumbi huu na maarifa zaidi yatakayotusaidia katika kutekeleza majukumu yetu kama mawakili wa serikali tunapoanza utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Mimi nimefurahi sana kwa ujio wenu, lakini nimefurahi sana kuwaona wawezeshaji wetu, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Najua wamechukua muda kuandaa hizo mada ambazo watakuwa wanatupitisha katika kutujengea maarifa bora yatakayotusaidia sisi tukawe lile daraja linalokusudiwa katika kutekeleza malengo ya dira. Nilisema mimi nichokoze tu, lakini pia iwe kama chachandu katika mada hizo ambazo zitawasilishwa katika siku hizi tatu. Mwenyezi Mungu akatujalie tuwe na utulivu. Mwenyezi Mungu akatujalie tuweze kupokea vizuri, na tutakaporudi katika maofisi yetu turudi na hamasa ile stahiki ambayo tunayo itarajia. Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, na baada ya kusema hayo nitamke rasmi kwamba mafunzo yetu haya ya tatu, yaani Third Annual Bespoke Training for State Attorneys, yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.